Habari za Jumapili, habari za jioni, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, na kualika katika habari za michezo. Mimi ni Evans Mhando. Tuanze na timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys. Hivi sasa iko dimbani huko Port Gentil nchini Gabon ikipepetana na timu ya taifa vijana ya Niger. Ushindi au sare ya aina yote itatosha kuisaidia Serengeti Boys kuweza kutinga hatua ya nusu fainali. Na mchezo wenyewe ndio huo, mlinda mlango Ramadhani Kabili huyu hapo akiwa na gangwa gangwa na kushinda huko vijana hao watafikia kufuzu kwa kombe la dunia chini ya miaka ya 17, fainali kufanyika baadaye nchini Gabon. Serengeti Boys ina pointi 4 baada ya kucheza michezo miwili ambapo imeshinda mchezo mmoja na kutoka sare mchezo mmoja. Kwa hiyo mchezo huo ni muhimu zaidi leo, na hadi sasa dakika hiyo ya 15, 14 15 bado bila bila. Muona mlinda mlango Ramadhani Kabili ukimwita Kaseja mpya akimuonesha ishara mwamuzi kwamba amepigwa kiwiko, lakini ndio hivyo, unaona ameshainuka tayari kwa mchezo. Mchezo ni muhimu kweli kweli. Serengeti Boys ikishinda itakuwa timu ya kwanza ya Tanzania kufuzu kucheza mashindano yaliyoandaliwa na shirikisho la soka duniani FIFA, kwa maana hakuna timu yoyote ya Tanzania iliyowahi kushiriki mashindano yaliyoandaliwa na FIFA. Kwa hiyo kamari hiyo hapo, karata hii ya leo Serengeti ni muhimu ya kuwafanya waingie katika rekodi hiyo. Turejee hapa nyumbani. Mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara.